Society, and especially for married women, the joy of motherhood is a cherished expectation. The arrival of a child is seen as a blessing, bringing happiness to many. However, the inability to conceive and be called a mother is often regarded by some as a curse or misfortune. In this special report by our reporter Quinto Wafula, we explore just how the Ilchamus community is tackling the challenges of infertility, drought, and other misfortunes through cultural practices and prayers.
In Mkutani village, located in South Baringo, we meet Helen Lesuno, a 28-year-old woman who has never had a blessing of bearing a child. In the year 2012, she had an accident which led to a miscarriage, and since then, she has been unable to conceive.
Anguka chini, hiyo mtungi yangu ikarudi chini, mimi nikapita. Sasa venye nilipita, nikafika nyumbani sikuambiana nimeanguka. Halafu venye nilifika nyumbani nikaanza kuwa mgonjwa. Nilipoanza kwenda kutafuta hiyo mimba, nikaona sipati. Kumbe shida ilianzia hapo.
Today, outside her homestead, a group of women has gathered, singing songs of blessings. They then proceed to the banks of a river under a sacred sycamore tree. While continuing to sing, strands of hair are tied around Helen's neck as part of a ritual believed to enhance fertility. Later, they head to a hot spring where another traditional ceremony takes place.
Wanazunguka hii miti ni wale wamezaa wasichana ya mbele ya kwanza, kwanza yule amezaa msichana kwanza, na tena ya mwisho ni msichana.
Samadi ama matope na kuweka maziwa na kukoroga, na kila mama hasa wale ambaye hawasai anaweka hapa, naweka mkono na kuweka hapa. Hiyo ni kusema sasa wanambariki apate kuzaa.
Wamama sasa wakiimba hivi ama wakifurahi hivi, mi hata pia nabarikiwa na hiyo kuomba ya wamama.
Meanwhile, in the same area, community elders have convened to conduct special prayers for rain. The area has suffered prolonged drought, and the threat of River Mkutani drying up has left them in despair.
Sehemu vidogo vidogo katika Jamhuri ya Kenya mvua amenyesha, lakini hapa ni manyunyu manyunyu. Sisi nataka mvua inyeshe, alafu mali yetu ipone, mashamba yetu sisi napanda, napata chakula.
As part of the prayer ritual, the elders take a sheep to the river, dipping it in water until it begins to shiver. To them, an indication that rain is coming. If the sheep does not tremble, it is believed that the community will face calamities. This sacred ritual is strictly conducted by elders who are regarded as most spiritually pure members of the society.
Sema tuingize maji itoke, ianza kufanya hivyo masikio na mwili yote kutoa hiyo maji. Hiyo ni kusema basi mvua itanyesha.
Iwasaidie kwa calamities yetu isiwakute. Kama ni drought, mvua ikuje inyeshe. Kama ni magonjwa, Mungu ipoeshe.
According to Benjamin Lecher, the area chief, these rituals have shown positive results over the years. His sentiments are echoed by other community members.
Na inafanya kazi kwa imani ya kimila na imewahi kufanya. Na hata hii ya leo tuna imani kwa sababu kuna mama ambaye hajafanikiwa kwa muda. Leo ni mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu mwaka ujao utasikia huyo mama akiwa amejifungua na mtoto.
Mvua ananyesha, ng'ombe anapata nyasi, sisi naendelea kulima, tunapata maji, kila kitu, kila mtu nafurahi sasa.
The Ilchamus community, one of indigenous group living along the shores of Lake Baringo, was recently granted Ilchamus Ward as part of efforts to ensure political representation and equitable distribution of national resources. Quinto Wafula, TV47.